Mheshimiwa Asia Mohamed ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi niweze kuchangia na kunipa nafasi kuwa wa kwanza kwenye kuchangia taarifa za kamati hizi mbili ya ardhi pamoja na maji. Mheshimiwa Spika, kabla sijasema chochote, kwanza tumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia afya pamoja na uzima. Mheshimiwa Spika, kwenye hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi wabunge kuwa na afya na uzima, lakini ziada ni kwako Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu kuendelea kukupa afya njema pamoja na uzima na kuendelea kutusimamia sisi waheshimiwa wabunge katika muda wote ambao tuko hapa bungeni. Lakini ziada nitoe pongezi sana zangu kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibamba kwa viongozi wetu watatu wa kitaifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, wote hawa kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu wetu maalum kuwa wagombea kwenye nafasi zao kwa uchaguzi wa 2025 30, na hasa kwa Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi kuteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais. Hawa wengine wanaendelea na nafasi zao. Kwa hiyo kama mjumbe wa mkutano ule maalum, naamini nilitenda haki kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Kibamba kuwachagua wote hawa watatu kwa kura ya ndio. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi zangu hizo, nizungumzie maeneo mawili, la maji na hilo la ardhi. Lakini hili la maji, moja kubwa ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi chote hichi cha miaka minne na miezi kama mitatu ya chama chetu katika ilani ya uchaguzi ya 2020-25. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba mimi kama mbunge wa jimbo la Kibamba ninaendelea kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, lakini pamoja na viongozi wote wa wizara wakiongozwa na mdogo wangu Jumaa Hamidu Aweso mbunge kwa kufanya kazi nzuri sana kwenye wizara hii. Katika muda wote nikisimama humu nimekuwa nikiendelea. Mwanzoni nilikuwa nikisema kidogo kwa ukali juu ya changamoto kubwa ya maji ambayo toka naingia ilikuwa chini ya asilimia 40 kama asilimia 30, lakini leo ni ukweli tumeshafika asilimia zaidi ya 85. Na shukrani zangu hizi ziko wazi tu kwamba wananchi walio wengi sasa wanapata maji. Mheshimiwa Spika, miradi mitatu mikubwa wizara hii imeweza kuifanya kwenye jimbo la Kibamba, mikubwa kabisa. Mradi wa Tegeta A, tanki la ujazo wa lita milioni 5.5. Ndani ya ujenzi wa takriban miradi mabwawa matanki makubwa matatu kwenye mradi wa Changanyikeni Bagamoyo, mradi ambao umetumia zaidi ya bilioni 64 za Benki ya Dunia. Kwa hiyo ndani ya humo sisi wananchi wa jimbo la Kibamba eneo la Tegeta A, Goba na Goba nzima na viunga vyake, sehemu kubwa wanapata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, tenki la pili pale Mshikamano, nikiwepo humu ndani nimeomba humu ndani ya 2021 fedha zile za Uviko Mheshimiwa Rais akatoa bilioni 4.8, 2.5 fedha za ndani, lakini 2.4 fedha za Uviko kujenga lile tenki kubwa la ujazo wa lita milioni 6 pale Mbezi. Leo wananchi wengi wanapata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba sasa hivi anatekeleza mradi wa bilioni 42 chini ya Benki ya Dunia pale Bangulo ambao utawasaidia wananchi wengi wa Dar es Salaam ya Kusini, ambao kwangu ni kule mpakani, Msingwa, maeneo ya King'azi A na B, maeneo ya Kipera, Kwembe na maeneo mengine ya Malamba Mawili, Msigani. Sasa wananchi, tenki limekamilika na juzi nikupongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekuona kule na ukatutaja wabunge wahusika kwenye mradi ule, na sasa mnaenda kwenye usambazaji. Mheshimiwa Spika, pamoja na miradi niliyoisema hii au mafanikio yetu ya Jamhuri ya Muungano wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sekta ya maji, tunakubali changamoto bado ipo. Na changamoto kubwa ni usambazaji wa maji kwa muda mrefu kwenye haya matanki ambayo yametimia. Wananchi wanashangaa tu bado kwa nini hawayaoni wakati matenki yana maji. Mimi niendelee kuwaomba, yapo maeneo mmepeleka mabomba mjazamisha ndani, yatoke maelekezo. So mabomba yale yanaibiwa sasa na wananchi wanashindwa kuelewa, hasa maeneo ya Mbezi, Torino, kwa Mvungi, CCM ya zamani, Mpiji Magoi, lakini na maeneo machache mengine kwenye sehemu ya jimbo. Kwa hiyo niwaombe sana wizara mtoe maelekezo, mabomba ambayo mmeyaleta jimboni yazamishwe ndani ili sasa wananchi waone kweli yameletwa kwa ajili yao. Lakini changamoto nyingine ambayo mimi nataka niamini wananchi wajue kwamba leo tunatumia chanzo cha Ruvu Juu. Ruvu Juu ndio inalisha Dar es Salaam upande wetu huu. Ruvu Chini inalisha upande wa jimbo la Kawe na maeneo ya mijini.
Lakini ni ukweli chanzo kile ni toka tunapata uhuru. Mheshimiwa Spika, wananchi lazima wajue chanzo hakijawahi kubadilika, chanzo ni kile kile. Leo tunatengeneza tu vihifadhi ya maji. Kwa nyakati kame, ni kweli lazima tutakutana na upungufu wa uzalishaji wa maji kwenye vyanzo vyetu vikuu. Lakini mimi nishukuru sana serikali ya awamu ya sita katika kuliona hili kwenye long term, imekuja na bwawa la Kidunda. Sijaiona kwenye taarifa ikisemwa vizuri, lakini mradi unaoendelea na upo zaidi ya asilimia 46. Hili bwawa ndio litakuwa ukombozi wa Morogoro na Dar es Salaam au Pwani, kwa maana ya muda wote sasa kuwa na chanzo kinachotosheleza. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na subira kama walivyokuwa na subira nyakati za nyuma. Leo tumekuwa na vihifadhi ya maji kwenye maji machache yanayozalishwa, tunaweza kuwapelekea walio wachache. Wachache bado kweli hawayapati maji, lakini sio muda mrefu. Hii ni awamu ya kwanza inakamilika, Mheshimiwa mbunge Mtemvu anamaliza, lakini imani yangu anaenda kunichagua kwa kura nyingi sana, ambao ni ukweli nitaenda kukamilishana na haya kwa sababu madirisha na milango ninaijua, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo liko wazi na wenyewe wanaokuja wanajua hili liko vizuri sana kwa Mheshimiwa mbunge Mtemvu. Mheshimiwa Spika, liko jambo la pili, ni jambo la migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, hili nimekuwa nimekilisema sana hata nikichangia kwenye wizara za sekta, lakini ukweli migogoro mingi imetatulika. Kuna maeneo machache sana ya mipaka haijasemwa sana kwenye kamati, lakini kuna maeneo ambayo yanaingiliana wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni. Ule ambao tulikuwa nao Kisarawe na Ubungo imetatuliwa, na nitoe pongezi sana kwa viongozi wote wa serikali kuu wanaokuja na kupishana, kwa maana waheshimiwa wakuu wa wilaya. Lakini kwa sasa tunayo maeneo mawili ndani ya Ubungo na Kinondoni. Moja ni eneo la Mpiji Magoe na Mabwepande, kwa maana eneo la Kibesa na Mabwepande, eneo linaloitwa Mji Mpya. Tukamilishe huu mgogoro, wizara mtusaidie kutatua. Lakini eneo la pili ni kule Msumi na Mbopo, mtusaidie. Kuna migogoro mikubwa na watu wanaumizana kwa sababu ya kutojua GN pale inasema nini. Lakini kubwa ambalo mara nyingi nimekuwa nikilisema hapa ni mgogoro wa shamba la Malolo, Malolo Farm. Nimewahi kulitolea historia yake jinsi ilivyopatikana, na hii ilikuwa chini ya DDC toka mwaka 1989 na hati wanayo, lakini wananchi wengi zaidi ya 70,000 wameingia huko. Nimewahi kueleza kwa historia kubwa sana, na juzi Mheshimiwa Naibu Waziri ameniambia vizuri juu ya jambo hili. Nikutakie kila laheri ndugu yangu Ndejembi, nenda kalimalize hili jambo kwenye wilaya zetu hizi mbili, ili wananchi waendelee kupimiwa ardhi, wapate hati na mambo mengine yale ya kujiinua kiuchumi yaweze kuwezekana. Mheshimiwa Spika, siku ya leo sina maneno mengi zaidi, niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na wateule wote wale. Sisi ni ahadi yetu kwao kwamba hawatudai zaidi, wanatudai sisi. Wananchi wa jimbo la Kibamba wataenda kuonyesha jinsi gani kurudisha fadhila kubwa kwa kura nyingi sana kwa wagombea wote, Mheshimiwa Rais, makamu wa Rais, lakini na mbunge wao Issa bin Jumanne Mtemvu kwenye jimbo la Kibamba.